Waziri, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais alishasema tena, mtu akishafariki maana yake ni kwamba tayari ni majonzi. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kuhifadhi mwili wa kwake. Ni kazi ya serikali kama mnataka kurecover deni lake, ni kazi ya mifumo machinery za serikali. DMO upo na hapa tuna hisa, na hata kama tungekuwa hatuna hisa kama serikali, sisi tuna regulate taasisi hizi za binafsi, taasisi za umma zinakuwa taasisi za umma lakini ni binafsi, kwa maana ya kwamba hatuwezi kuzuia mwili wa mtu kwa sababu yoyote yoyote ile, kwamba kama ameshakufa wapeni ndugu wakamzike, ninyi chukueni details za ndugu, alafu kama hamwezi kurecover pelekeni serikalini, mwambieni DMO, sisi wenyewe tutawasaidia kurecover. Mpaka amekuja hapa, maanake ni mtu wetu, si ndio? Maanake hata kama sio mtu wetu, hata kama sio Mtanzania, ameshakufa basi, si kama unaelewana? Ameshakufa, yumo humu ndani, alafu mnasema hatulipi, hatoki, mwili wake hautoki mpaka alipe madeni anayodaiwa. And this is an hospital. Hospitali maana yake ni hospitality, ni huduma za ukarimu na ustaarabu. Kwa hiyo mkizuia mwili hapa, maana yake wale ndugu mnawaongezea machungu, mnawaongezea majuto. Maana yake hamwapi tena faraja kama hospitality, kama sehemu ya ukarimu. Kwa hiyo nimewaelekeza, nawaelekeza na nakuelekeza DMO, kwa sababu yoyote ile kwenye wilaya hii, mtu anapofia popote pale, iwe taasisi ya serikali au taasisi binafsi, mwili wake utoke, chukueni detail, wakazike, wakamalize, kama hawajaona fedha zao, alafu baadaye mtaanza kuzungumza namna ya kurecover. Ustaarabu na uungwana wa kumuhifadhi mtu na kumsitiri marehemu una thamani kubwa kuliko kiwango kidogo cha pesa unachokipata kwa kumbugudhi na kumsumbua humu ndani. Na wote ndio njia yetu, wote hiyo. Wote nani afya hapa? Wote. Hamna mtu angependa incident kama hiyo itokee tena. Nimelalamikiwa mwaka jana Disemba, nimelalamikiwa tena mwaka huu mwezi wa kwanza. Katika hili nimewaomba na kwanza nawaagiza kwamba DMO nisisikie popote, sijasikia kwako kule serikalini, lakini nisisikie popote mtu amekufa alafu inawekwa excuse, alafu sikilizeni. Humu mtu akishakufa akikaa kwenye madro hayo, isiwe tena ni chanzo kingine cha mapato.
Kuna marehemu alifariki hapo kwetu mwaka jana mwishoni,
Kuna mtu akishakuwa marehemu tena afe?
ni mtu ndio.
No.
Sasa ililetwa ofisini kwetu, lakini labda kuchelewa kidogo, lakini tuliruhusu mwili ukatoka ule.
Baada ya kusema utoke kwa condition ya kulipa nusu. Kumbuka?
Tuliwaambia kama walisema wana kiwango fulani cha kutoa cha kulipa, tukaomba mtachukua mwili, lakini ingine mtakuja kulipa baadaye.
Nusu. Lakini mlipe kwanza hiyo nusu. Nakumbuka hiyo condition mliweka. So niambie ukweli tu Dr. Msaki.
Walikuja nayo nusu kabisa.
Sawa, sasa mimi